Leo ni siku ya wakina mama duniani bwana, siku ya wazazi duniani, siku ya wamama duniani.
Okay. Okay.
Na tumeona kwa Zari the Boss Lady bwana ameweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na Tiffah wake kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah na kuandika Happy Mother Day to all loving and caring mother.
Yep. Wamama wenye upendo na wanaojali watoto wao.
Wenye upendo na wanaojali watoto.
Watoto wao, lakini pia wale ambao wajali labda ni sababu ya maisha. Unajua mtu anakuwa anavurugwa, mama analala hana kitu chochote ndani, afu asubuhi mtoto anaamka analilia maandazi. Kinachofuata ni kumpiga kwenzi, mtoto anasema mama nipendi, kumbe hapana, mama ana stress. Kwa hiyo mwache. So unajua maisha.
Kwa wale wenyewe hatuwatakii heri ya wakina mama.
Na wao pia tunawatakia kwa sababu ni wazazi, kwa sababu si ni heri ya wa mama ambao wote wenye watoto. Kwa hiyo tunawatakia, tutafanyaje, maisha ndio yanatufanya sisi tusitimize haki za watoto wetu.
Okay. Bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch bwana, na yeye ameweza kuandika bonge la ujumbe, na tunafahamu kabisa kwamba hawa wote wamepewa zawadi hii ya watoto na Diamond Platnumz, japokuwa Zari yeye alianza kupewa na Ivan, lakini vile vile akapewa na Diamond, ila Tanasha yeye ameanza
Ndio mwanaume wake wa kwanza kumheshimisha.
hapo. Sawa. Hapo sawa.
Ulikuwa unahisi nini?
Kidogo nizanie ndo kauli inaishia hapo.
Ndio mwanaume wake wa kwanza kumheshimisha na kumfanya aitwe mama.
Kwa sababu Tanasha alidai kwamba kipindi hajaja kwa Diamond alikuwa na mwanaume wake, lakini alishindwa kumheshimisha.
Yeah, alikuwa na mpenzi wake.
Kwa hiyo huenda mwanaume wake wa kwanza Tanasha alikuwa anakula chips sana.
Au alikuwa hana malengo.
Mwijaku anasema kwamba anampa yule baba mzazi wa yule mtoto wa Amber Lulu.
Mbalulu.
Anampa hongera bwana kwamba bwana da, hongera sana mister. Kwa sababu mayai haya machips tunaokula haya yanatuharibu bwana, ila hongera wewe umefanikiwa. Mi najitahidi nipate hata kamoja nashindwa. Hongera bwana. Mayai yanatuvunjia heshima ya ndoa.
Hatari sana.
Kwa maana yake chips hizi mayai kidogo ni shida. Broiler hizi.
Yapo kwenye kupata mtoto inakuwa ni changamoto. Hasa mtu afu anakunywa, naomba na mirinda hapo, mirinda anapiga kidogo afu anaondoka, wapi na wapi tapata mtoto.
Sasa Tanasha bwana ameweza kuandika huu ujumbe, anasema kwamba a mother, mama is she who can take the place of all others but whose place no one can take. Kwamba mama bwana yule ni yule mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi za watu wote ambazo hakuna yeyote anaweza akachukua.
Mtu anaweza kuchukua. Okay? Yaani nafasi zote.
Anasema ambazo zipo na mtu yoyote hakuna anayeweza kuzichukua tofauti na mama.
Okay.
Kwa mtoto lakini.
Sio kwamba nikahisi katika, au katika nini yani?
Kwa mtoto.
Kumkea mtoto yani.
Yaani kumkia mtoto kwamba mama anaweza akasimama na mtoto katika hali yoyote, muda wowote, saa yoyote.
Okay.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama na mtoto tofauti na mama.
Sawa sawa. Nikahisi labda kwenye kutafuta kwamba mama mwanaume kama ajifanya anajua mimi naweza nikajenga, kuna wanawake siku hizi wanajenga. Kwa mwanamke ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi zote zote. Wewe mwanamke sema mimi sitafuta hela. Mwanamke siku hizi anatafuta hela. Analea mtoto wake, anafanya nini, lakini wewe mwanaume huwezi kuzaa. Huwezi kuzaa ila unabebesha mimba.
Anasema happy Mother's Days, kwamba happy Mother's Day to all beautiful mothers in the world, kwamba heri bwana ya siku ya kina mama
Wote
kwa mama wote wazuri hapa duniani.
duniani.
Anasema kwamba so proud to be your mom. Thank you all for this blessing. Nasibu Junior.
Junior kwamba anafurahi sana, anajivunia na kumpata mtoto.
Nafurahi sana kujivunia.
Okay? Anahisi kama ni baraka
Yeah. Leo bwana hajamshukuru Diamond bwana. Kati naonaga hapa namshukuru sana Mondi bwana.
kwa kuwa baba. Atamwishi siku ya kina baba duniani. Ikishafika siku ya kina baba duniani, si itakuwa ni lini hapo, si mbele, siku za zijazo huko mbele.
Maana ujumbe ule ujumbe wa mwaka jana aliambatanisha pia pale Diamond kwamba thank you Diamond kwa kunipa hii heshima ambayo leo naheshimiwa mpaka naitwa mama.
Okay. Naitwa mama.
Unajua mwanzo pale historia ya Tanasha bwana akikuelezea jinsi ambavyo alimpata Nasibu Junior, hadi mwenyewe unaona kabisa kwamba dao mdada bwana ni halali yake kujivunia huyu mtoto. Anasema ilifika sehemu kwa sababu kwanza mimba iliingia pasipo ya kutarajia.
Yeah. Ajui yani.
Ilikuwa hajui.
Alikuwa hajapanga kwamba this time nataka nipate mtoto.
Kwa sababu anadai kwamba siku zake baada ya kuja Bongo kutokana na mazingira, vyakula kubadilika, siku zikawa pia zimejichenga.
Kubadilika, okay. Yeah.
Kwa hiyo yeye bwana akawa tu anafanya pasipo kujua chochote. Mwisho wa siku akaja akastukia kibendi hiki hapa.
Mimba.
Mimba.
Hajakaa tayari yani.
Hajakata tayari yani.
Ndio maana watu wakwambia ukienda kwa Diamond ni chap mara moja mimba hii hapa.
Sasa akataka kuitoa. Akawa nafsi mbili pale zikawa zinashindana, ya kutoa na ya kuacha. Lakini mwisho wa siku Mungu Bwana ni mwema, nafsi ya kuacha ikawa imeshinda.
Sawa sawa. Ikawa imeshinda. Kwa lakini hapo itakiwa tunaongea hivyo ndugu yangu, kutoa mtoto akija, sema mama sema mtoto akija kukua mkasikia mshauri kwa sema nilikuwa nataka kumtoa. Sasa kwa mama nataka kuniua mimi. Eh? So huo ni kesi eh? Hapo waga ni kwa moto sana hapo. Lakini kwa sababu ni kitu yeye mwenyewe ameshakielezea na kipo interview ameshakufanya, anaelezea mambo hivyo alivyobeba mimba, anakaa anawaza kufanya kitu kama hicho, unajua. Kwa lakini sio vizuri lakini ya kuelezea hii kwamba unajua kwamba anataka kuchomoa mimba.
Sio vizuri Sasa sema mwenyewe.
Yes, ndio hivyo tunakumbushia, lakini sio vizuri zaidi.
Sasa hapa Tanasha bwana, baada ya kuwa ameandika huu ujumbe, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kwamba happy Mother's Day, happy Mother's Day, thank you Queen Tanasha Donna Oketch huyo. Huyu ni Victoria Kimani. Ambaye yani hapa jamani kuna mambo hapa. Harmonize alisema kwamba huyu Victoria Kimani anataka kutoa wimbo na nani?
Ya walisema huko nani msikia ni Baba au Mwijaku? Ndio alisema kwamba ni wapo wenyewe, wapo watatu, maana yake ni huyu hapa Angela na Willow. Kwa ni wimbo ambao unajitegemea kabisa, ila hujasijui utatoka lini. Kwa maana yake ngoma yenyewe ipo, ukiachana na hiyo ya Harmonize.
Kumbe upo.
Hiyo ngoma ipo.
Aha, itoke bwana mimi.
Nimsikie Chibaba kama sio Mwijaku ni Chibaba. Kwa hiyo sema hiyo ngoma yenyewe ipo kabisa, inajitegemea tofauti na hii.
Mimi nafikia wametupiga nani?
Wametupiga chamacho chambavu.
Bwana. Unajua wasanii hawa wenyewe
Wataachia tu wavumilivu.
hapa kidogo tu mgongo masikio kidogo tu ameshapitishia.
Okay.
Huyo mwingine anasema kwamba happy Mother's Day. Kaja akasema thank you. Diana Marua hapa akasema happy Mother's Day Mama NJ. Huyu hapa akasema kwamba thank you, happy Mother's Day to you too. I love you. Diana Marua huyo.
Okay.
Mke wa nani?
Kwa bahati
Wa Bahati. Naona kidogo bwana sasa hivi watu walikuwa wanasema Tanasha Donna Oketch bwana patani na mastaa wa kike wa Kenya.
Mbona fresh tu sasa hivi.
Bwana fresh tu.
Unajua watu wanamtengenezea kitu ambacho ili aonekane yuko tofauti na wengine.
Haonekane vibaya.
Kwamba yuko Tanasha anajisia anajikuta hapo tena mastaa wa kike wa Kenya, kumbe hapana, ni maneno ya watu tu kumchafua mtoto wa watu. Mtoto mpole.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.